Naam, fungua nami katika kitabu cha Esther, sura yake ni ya pili, mstari wake wa 14, 15, 16 na 17. Esther chapter 2 verse 14 to verse 17. Kwa kiduchu tu Biblia yangu inasema hivi, kuanzia mstari wake wa 14. Jioni ulikuwa ndio wakati wa kwenda, na kesho yake asubuhi mwali huyo alipelekwa katika nyumba nyingine ya wanawake chini ya shangazi towashi, msimamizi wa masuria wa mfalme. Mwali haikumpasa kurudi kwa mfalme isipokuwa kama mfalme amependezwa naye kiasi cha kuagiza aitwe kwa jina. Mstari wa 15, wakati uliwadia wa Esther kwenda kwa mfalme, huyo binti Abihaili, binamu ya Mordekai na ambaye alilelewa na Mordekai, hakuomba chochote zaidi ya kile alichopangiwa na Hegai, towashi mwangalizi wa wanawake wa mfalme. Kila mtu aliyemwona Esther alipendezwa naye. Nasikia pale Biblia inasema kwamba kila mtu aliyemwona Esther alipendezwa naye. Mstari wa 16, basi Esther alipelekwa ikulu kwa mfalme katika mwaka wa 7 wa utawala wa mfalme Ahasuero, mwezi wa 10 uitwao Tebethi. Mfalme alipendezwa zaidi na Esther kuliko alivyopendezwa na wanawake wengine wote. Alipendwa sana kuliko wasichana wengine. Basi mfalme akamvika taji ya kimalkia kichwani, akamfanya malkia badala ya Vashti. Na mnaposoma pale katika kifungu hicho, mpendwa msikilizaji, labda natazama pale, ni kwamba ukisoma katika mstari wake wa 16 pale kuendelea, unapata kwamba Biblia inaongea kuhusu, ukisoma tafsiri nyingine inasema kwamba Esther found favor with everybody, na watu wote, all men. Ukisoma tafsiri moja kwamba alipata kibali, na alipopata kibali utapata kwamba kufika mahali kuwa malkia haikuwa vigumu. Hata alipoenda, watu wote wakipata favor, ukipata favor na watu wote, je, mfalme ni nani? Hata mfalme naye akaingia kwenye hiyo box akapata huyu ako irresistible, you can't resist her. Mpaka akafika mahali akamwambia, hey, wewe ndio sasa malkia, achana na Vashti, ni wewe sasa. Kwa hivyo mambo yakabadilika, serikali ikabadilika hivyo hivyo. Na asubuhi ya leo na hizi kuambia tu mtu na kuombea kwamba kibali kilichokuwa na Esther, wacha hicho kibali kienende pamoja nawe. Of course ukirudi pale nyuma utaangalia ni hatua zipi alichukua, alipewa ushauri na akaufuata, ndio nasi pia tupewe ushauri. Of course kuna hatua, lakini zaidi ya yote ni ombi langu kwamba kibali cha Mungu kienende pamoja nawe. Vile kilivyokuwa na Esther, akakubalika na watu wote na zaidi pia na mfalme. Do you know, at times katika ulimwengu huu, mpendwa msikilizaji, twafika mahali unapata watu wanasema, mimi nikipata tu kibali na Mungu tosha. Hapana, twahitaji kibali na Mungu na pia tunahitaji kibali na wanadamu. Tunahitaji zote mbili zaenda kwa pamoja, kwa mkupuo tu, kwa pamoja tu. Kwa hivyo unapokuwa na kibali na Mungu ni sawa, maana utapata maono, utapata vitu vingi, Mungu atakuonyesha mambo kadha wa kadha yasiyojulikana wote. Lakini pia hapa duniani utahitaji watu, maana Mungu anapofanya hivyo atakupatia ufunuo na mambo mengi. Umeokoka, uko sawa, lakini unapata kwamba unahangaika kwa masuala ya kifedha. Umeona mtu ambaye ameokoka vizuri, anampenda Mungu vizuri, lakini katika masuala ya kifedha unapata kwamba ana struggle. Kwa hivyo tunahitaji pia kibali na watu. Do you know, nikipata tu kibali machoni pa Rais Uhuru Kenyatta, tuseme hivyo, na nasema tu ni mwanadamu huyo, na nipate tu kibali machoni pake, atafika mahali aseme hili gari ama hii ofisi ama hili shamba ama kitu fulani. Anafika hata anaweza create kazi kwa serikali na nipewe. Kwani kwa hivyo unafika mahali unapata hauko mahali ulipokuwa, mambo yamebadilika. Ukipata kibali, imagine umepata kibali na director wa Biblia Husema, anafika tu mahali anasema hata kama hapa nje nafikiria tunaweza fyaka fyaka nyazi hapa, kwa hivyo so and so simamia hii kazi, si ati ufanye, simamia. Wewe ndio unatafuta watu wa kufanya hiyo kazi, usafi na kadhalika. Kwa hivyo unafikiria, unaona umepata kibali tu na amekupa kazi hivyo. Si kwamba mmejuana, ni kibali. Kibali fulani tu. Mungu akupe favor. Zaidi kwanza tupate favor mbele zake Mungu, na jambo la pili tupate kibali, atupe kibali machoni pa wanadamu. Kuna mtu ambaye baraka ambayo unahitaji ni mtu ako nayo, na ukipata kibali machoni pake mambo imeisha. Sisemi kwamba tujipendekeze kwa watu, nataka unielewe vizuri, lakini tukipata tu kibali kwa watu na zaidi ya yote kwa Mungu, We are good to go. Mungu tupe kibali mbele za wanadamu. Mungu tupe kibali mbele ya waajiri wetu. Mungu tupe kibali mbele ya wadogo wetu. Mungu tupe kibali katika taifa letu. Tupe kibali kwa wachungaji wetu. Tupe kibali kwa wazazi wetu. Tupe kibali kwa wafanyikazi wenzetu. Tupe kibali mfalme. Katika huduma tupe kibali, na wanadamu pia tupe kibali. Wale madestiny helpers, Mungu tupe kibali nao kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, akupe kibali nao wote kwa kuwa yeye ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Kibali cha Bwana kienende nawe. Ukimwangalia Yusufu kwenye Biblia, alikuwa na kibali cha Mungu. Akienda kwenye seli mambo ni tofauti, ana kibali cha Mungu. Yaani kila pale alikuwa anawekwa kiongozi tu, simamia wafungwa, simamia hiki, simamia kile, mpaka kwa nyumba ya Potiphar, simamia hii, mpaka kwenye country mzima akakuwa prime minister. Kibali cha Bwana kikutangulie, kibali cha Bwana kitutangulie kwa jina la Yesu Kristo, and all shall be well in Jesus name. Sijui ni yapi unapitia, lakini wacha kibali cha Bwana kikutangulie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa Victor Mandala, na kama basi unasikiza kwenye radio, make sure ujumbe wako umekubariki. Enda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo. Leo ni kuhusiana na kibali, alafu share link hiyo, make sure umesubscribe pale, tuzidi kusemezana zaidi. Mungu akutende wema katika hali zote. Kibali cha Bwana kienende nawe. Naam. Na kwa wale ambao wanatizama kwenye YouTube hapa, nawapenda sana, nashukuru kwako wewe kuchagua kutizama. Nafanya hivi, chagua kuwa rafiki nami kwenye mtandao hapa. Kama ujumbe umekubariki, enda pale kwenye YouTube hapa chini tu kuna neno subscribe, alafu kuna alama ya kengele hapo. Make sure umesubscribe, alafu umeclick alama ya kengele ili kwa pamoja tuweze, maana ningependa tufike wengi, maana tukifika 1000 subscribers kuendelea, tuna uwezo wa kwenda mpaka YouTube live na kadhalika. Kwa hivyo itatusaidia kufikia wengi zaidi. Kwa hivyo fanya hivi na kuomba hivyo, popote pale ulipo subscribe, ambia rafiki yako subscribe pia. Enda pale ujumbe huu pale hapa juu kuna ka link, copy the link, share hiyo link, feel free. Si ujumbe wangu, ni ujumbe wetu sote. Kwa hivyo make sure umesubscribe, umecopy link, umeshare, tuzidi kuhubiri Injili. Na katika yote naomba kwamba kibali cha Bwana kikapate kuenenda pamoja nawe, Favour ya Bwana iwe juu yako, kwamba unapofanya ukulima ikubalike. Katika Biblia na